I personally mi husoma actually. Yeah, ningekuwa campus na ningesoma. Now because I'm in this media, I just do researches. Yeah, and I've just realized that huwa mnasema hivyo. Indira once even told me. Yeah. Indira, hujaitumia Max?
Mi sijai.
Siri ni gani?
Formation.
Siri ni
Mi hapo acha mi nibaki kwa formation.
Masomo ni scam, guys.
We imagine last exam tulikuwa tumechill tu, hata sikuwa natumia simu yangu, but like si vile wanasemanga, oh, kasimu chini ya kiti and all that, simu yangu ikalia. Unajua basi like anafikiria, eh. Sasa nakuja hivi nakwambia, I thank God for watoto nilikuwa nimekaa na wao, cause wewe jua walianza kusongesha maloka wanakohoa, so like anashangaa, najua hii makelele ni ya hiyo makelele ya simu ni mahali hapa, but ajui ni nani.
Okay, mi sielewi mbona ulewe during weekdays.
Ngoja, umesema hatujasema kulewa. Okay, sawa sawa. That's a fun, okay.
Okay, okay. Me.
I'll still say love is a feeling. For us as men, mi siwezi kaa chini kama fan wa Chelsea na watch Garnacho because it's a choice. It's not a choice. It's the love I have for that club inaniforce kuwatch mtu kama Garnacho. So,
Hi guys, it's Terry again. I am so happy and excited. The show has been lit, imekuwa on, imekuwa sawa. So guys, don't forget to comment, like and subscribe. Oh, by the way, mnaweza nipata Instagram, Diary of Terry, same to TikTok. Yeah.
Hi guys, it's Barak again. My common name is Savi, by the way. So I'm happy to be here. It's been a really good experience to meet great people here. And I hope pia nyinyi mmeenjoy. So don't forget to like, subscribe and leave a comment at Damtech. So my Instagram account is d_savi. Apparently, it's the only social media account I have. So thank you guys.
Hi everyone, hope you're doing good. The podcast was so nice. I feel like we should do this more. Like, patane tu tuongee, right? So yeah, don't forget to comment, like, and subscribe to DSM Media. Naweza nipata Instagram on 24 hours of Indira. Ama, oh yeah, ni hiyo tu. Yeah.
Wagwan wagwan wadau, Mhenga G jina langu na hii ni DSM Media. Kumbuka hii ni No Filter KE Podcast na niko na wadau hapa, acha wajitambulishe.
Hi guys. Naitwa Indira. Yeah. Oh, kuna miki.
Hi everyone. Ni Terry tena. Yeah, happy to see you.
Hey guys, it's Barak here. Happy to see you.
Happy to see you my fans, happy to hear from you people. Pale comment section pia ukiweza kucomment wewe weka tu. Na nakumbusha tu hii ni No Filter KE Podcast. Na leo tuko hapa kwa sababu ya stories zenyewe zina affect wase pale campus. So it's campus life, like ni Campus Chronicles, the fun, the chaos and everything in between. Wenye niko hapa nao wamepresent Kenya mzima, wale makomrade wako hao hizi Kenya mzima. So kitu wanaongea hapa, jua hii ni Gen Z wanaongea na hii ni sauti yao. Sijasema ni Gen Z vibes. Najua pale bwana Simiyu Junior TV atajam nikizitaja Gen Z vibe, lakini hii ni Mhenga G na ni DSM Media. Basi wadau, mko fiti?
Uko poa sana, uko aje?
Hey, breathe in, breathe out.
How are you?
Breathe in, breathe out.
Uh-huh.
Leo ni kuongea na hakuna kufichana, si ndio?
Ngoja kwanza. Uko kadi?
Niko kadi.
Tiri uko kadi?
Niko kadi, niko kadi.
Lakini swali lilikuwa pale ni hata kama uko kadi, unapiga hiyo kadi ni ya nani?
Soja tu ni one time. Hivyo tu.
Kwani unatoka Morima ni?
Hivyo tu. Oh,
So maGen Z hadi pale campus wanasema ni one term siku zote.
One time.
Sasa mkitoa Ruto mteka nani? Mteka nani?
We focus with the goal.
Bora si yeye.
Bora si yeye.
Bora si yeye. So ni one term siku zote, si ndio?
Exactly.
So kuna maswali imekuwa pale kwa mtandao na najua though wataalamu walikuwa wameniambia usitumie Kiswahili Swahili.
One time.
Kesi unajua kuna kitu moja wahenga watu walikaa chini na wakasema eti ukitafuta vizuri utapata ukweli, si ndio? So Mhenga G hapa DSM Media tumetembea tukakuja kupata kuna life ingine hapo campus, ni kama nyinyi wa student mmejiekelea. Yaani sasa hivi mmesema life ni yenu, si ndio? So according to nyinyi, in one statement tu, unaweza eleza aje kuhusu campus life?
Campus life. Mi kitu naweza sema na campus life ni kaa kuanzia maisha. Unaona venye the outside world iko, venye kuna kazi, kuna nini. Sa campus life inakuprepare, inakufunza venye uko nje kuko. Ni kama a mini version of what is outside there.
Aha, what about you, Barak?
For me, campus life, I can say it's more of exposure because you can't compare it na the life you've been having in high school, at home, because I feel like it's in campus where you get to know a lot. You get to experience a lot, people of different calibers. Kuna wale of high status, medium status, let's not say low because to avoid some things, but honestly, it's about exposure. You get to know a lot, experience a lot. Yeah.
So if you're talking about exposure, you mean now that because Mhenga G sijaingia pale campus, sijakuwa exposed? Indira, wewe uko pale campus imekufanya umekuwa exposed.
Hey, in one way or another, lazima tu
Kuwa exposed in which manner? Unapata bwana huko na bibi ama hii exposure inaleta aje?
Exposure si kupata bwana ama bibi. It's more of getting to know things you didn't know, getting to experience things you've never seen before.
Connections.
Kwa sababu you remember in high school, you were really constricted in rules. So unajua in campus, you're 18 and above. And basically rules ni za adult. Here you're not handled by teachers or administration majorly. Matters ni legal, unless ni academic matters to be with the university. So exposure more of how your life goes on after high school, away from parents, away from people who are following you up. Ni wewe unajiguide mwenyewe on how you want your life to go. So yeah, that's the exposure I'm talking about.
So you are bringing attention kwa hii topic fulani ya nikiuliza hii swali. Like, inamaanisha ukiingia campus kuna zile expectation ulikuwa nazo, si ndio?
Exactly.
Ni expectation gani ulikuwa nazo hadi ukakuja sasa hiyo life like na ikakupiga shock, kitu uli expect kupata ama uli expect na ukapata iko overrated ama imefanyika zaidi? Like sasa kaa wewe Indira, ukiingia ulikuwa na plan gani? Like expectations zako zilikuwa wapi ukiingia campus? Because we are working hard uingie campus ukuwe kaa wengine. Maybe kama mimi nilikuwa nasoma niingie campus nikuwe tu kaa wengine. Mi hadi course watu course mimi na mimi course mzazi alinichagulia usikia hadi shule. Sasa kaa wewe sasa, mi nishajisemea yangu ilikuwa tu nikuwe tu kaa wengine, nishtue jamii, lakini kumbe jamii ilinishtua.
Hali si hali.
Hali si hali. So wewe upande wako ilikuwaje?
Mi kwanza nakumbuka tukiwa high school, ungepatana na msee ako campus anakwambia, mna like high school nyi mko na do compared to wase wako uni ni nini.
Ah, so unamaanisha school ako na do sana.
Like unaona ama mi nafeel ni kama like parents wanaona as you grow up unakuwa more financially responsible. So like unajua high school ungepiga simu, oh, campus yo ngumu, but sa I guess hiyo ndio exposure alikuwa anasema, like hiyo growth, 'cause mi siwezi sema niko vile nilikuwa like financially responsible nikiwa high school, si the same way like vile niko sahii.
Campus ni ngumu. Wewe Tiri ulikuwa una expect.
So mi naweza sema hiyo ndio exposure number one nilipata through uni. Yeah.
Na kitu uli expect wala okay, hiyo ni kitu uli expect ya kwanza, like utakuja kuchenya kitu uli expect ukapata campus ni gani? Uli expect like freedom.
Freedom.
You're free.
Hey, 'cause
Ukisema you're free na nakumbuka ngoja, mzazi umeona hii, wazazi mnaona hii mambo. Watoto wenu campus wako free mbaya.
si
But actually hiyo kwa freedom kwanza, hiyo freedom ndo kwanza imekuwa like imeleta alert sana because girls wako na freedom hadi yenyewe anaweza move in, anaoleka. You see, kijana anaona anaweza oa. So hii kitu hauku expect na ikakufanyikia, ama nyinyi ndo wazuri?
Mi kwanza hata nakaa hostel, so
Haujui za nje.
sijui za nje.
Hey, Terry, hii kitu ni kaa imekuguza.
Okay, unajua, first of all ina depend na Venye we uko na venye utatumia hiyo freedom. Mi kitu naweza sema, venye nilikuanga high school, sasa nilikuwa na that much freedom. Venye nimekuja campus, nimepatia yote in once. Yote yote. Kwa zile unataka ya chukua ndo hiyo basi. Depends on how you're going to use that freedom. So far nimeitumia vizuri. Sahii mzazi ningemwambia niko na podcast, angeniuliza mbona iko usiku, mbona iko hivi, iko hivi. But since I have that freedom na najua hii podcast itanisaidia in a way, nimekuja as much as ni usiku and all that, nimekuja juu najua itanisaidia, nimetumia freedom in a good way. Then kuna mtu mwingine mahali, semi sherehe ni mbaya or anything, no, kwa comment usinimalize, semi kitu kaa hiyo, but kuna mtu mwenye yeah, it's very much allowed.
Sherehe is allowed. Sherehe sheria.
Kila mtu ako na fan type yake. But then again kuna mtu mwenye ameenda kufanya mambo yenye haifai, yenye haistahili. Na yeye ametumia freedom yake in another way. So ina depend vile unatumia freedom yako. Yeah.
So like all that crazy fun yenye umekuja ukapata campus hadi na ina slap sana. Ukijipata uko imekuhappenia hivyo. Juu
The type of fun. Okay, mi sielewi mbona ulewe during weekdays.
Ngoja, umesema hatujasema kulewa. Okay, sawa sawa.
Okay, okay.
That's a fun, okay.
Me,
Valid, valid.
Kwa wengi.
yeah, I don't understand why you'd get drunk because hii time ndio tuko na classes, because campus life is more of balancing. Kuna kila kitu, kuna masomo, kuna the having of fun, kuna there's a lot that you're getting to handle, right? And you have to balance. Unafaa kujua, unafaa kualign right time, the right things. Ile tulikuwa tunasema kwa parade tukiitwa assembly, you're the right time, at the right sijui nini, vitu kaa hizo.
Yeah. The right thing.
Sasa hapa hakuna mtu anakuambia, ni wewe unaiactivate, unajijua hivi nafaa kufanya hii. So mbona ufanye kitu hufai kufanya weekdays?
So unamaanisha kulewa si ya weekday?
Okay, but kama unajibalance, kama unalewa weekdays na unaenda kwa classes, unafanya what you expected to do, iko sawa, iko sawa, iko sawa. As long as unajibalance. Issue hapa ni kubalance, ndio?
Yeah, because there's a video ilionekana some students in Cooperative University pale walilewa the whole week. Eh? And it was and they were still sober. Like wako fiti bado sasa I don't know, pia kama wanajibalance venye unasema hivyo. Juu sahii nasikia Kopa mnajiita nyinyi ndo mna control sherehe Kenya mzima. Na umeongelea sherehe. Wewe mnaicontrol kivipi, like hadi mna manage aje kuwa nyinyi ndo king of sherehe?
Hata ni vile STC ilitolewa. Ilikuwanga kitambo watu walikuwa wanalewa na bado wanaenda classes na bado tunapita pia. So tuko tu sawa, tunajibalance, tunajua pia at the same time si ati lessons ziko kila time. Kuna unaweza pata uko huna lesson leo, kesho uko nayo this particular time na ukawa ushasoma. I think it's a matter of balancing.
It's matter of balancing.
Yeah, it's a matter of balancing.
So na Barak, ni kitu gani yenye like watu wa nje hawa hawaelewi yenye iko too much enjoyable pale campus, yenye wazazi hawaelewi, yenye watu wa nje hawaelewi? Juu kaa upande wangu mi kitu moja tu naweza sema hapo, wazazi hawaelewi laptop haijengi campus kama fresher, because most of them they watch videos using those laptops, right? So wewe kwako sasa, like ni nini yenye umepata huku life yenye iko more enjoyable yenye watu huku nje hawaelewi, ama imekuwa mbaya yenye watu huku nje hawaelewi?
For me naweza sema bado tu ni hiyo freedom, 'cause kuna kitu moja watu hawaelewi na the word freedom ukiwa campus, 'cause it's not all about doing sasa kila kitu. It's about ni freedom uko nayo but on guidelines. Ni wewe kujicontrol vile unataka kuenda, 'cause kila mtu ako na personality trait. But remember, freedom can also make you do things you've never done. Because for example, someone can join campus, hajai kuwa into substance abuse, hajai kuwa into love stories and stuff. But mtu anajoin tu hivi campus, mnasikia oh mbabas, mnasikia oh amekuwa addict to alcohol. But at the same time, there are those who benefit from it. Because as per me, mi naweza sema nimebenefit because I can remember I've not been that talkative person nikiwa high school and stuff. But since I joined campus, I've been so exposed, nimekuwa into leadership, things I never imagined I'd be there, because me, I'm used to being alone. But the moment you are around people who can enlighten you up, wakuoneshe there's something you can be good at. And honestly, I feel I've been good at leadership. So for me, hiyo the word freedom, people don't understand. You can use freedom to gain, but you can also use the same freedom to lose. So I feel hiyo ndio kitu watu hawaelewi. It has the good part and also the bad part.
Okay, so you mean campus life ni kitu yenye ikikupata na kama hujajicontrol vizuri pia inakuharibu.
Exactly.
Na ni kitu pia yenye ukicontrol vizuri ni maisha fiti iko huko.
Yeah, exactly.
Do you know anyone mwenye, any friend of yours mwenye aliingia campus akiwa fiti sahii, so ukimwona unashangaa, rada, like ni kama imemchange vibaya?
Honestly, for me, siwezi sema kuna any, cause currently sija meet anyone I've interacted with before huko campus. Apparently I've made new friends. So siwezi sema character ya mtu ilikuwaje, but I've seen people change. Mtu from day one ukijoin first year, you're still with the same ambition, umekuja kustudy and you're like, you want to study a lot, you want to get those A's kwa portal. But as time goes by, unapata there are more ways to pass. Eh? It's not only by studying. Kuna hizo vitu za formation.
Inabidi tu umerelax.
Yeah, kuna wa Mwakenya and stuff.
So
So unafika mahali you lag and be like, what's the essence of like me keeping on studying, and yet kuna wenye wanatumia other means, but at the same time ni we vile uko, 'cause huwezi niambia you've now changed from studying to sherehe and stuff, and then you'll expect to use the same strategy ya kusoma and you pass. Definitely utachange. Pia wewe utaingia kwa marks.
So you mean it's easier kuiba exam campus kuliko high school?
It's hard, let me tell you, it's hard.
Ni ngumu.
It's hard.
Depend na shule.
Ina depend na shule. Because as for me, niko private.
Tangu anze kusoma, ama kama kuna mtu kati yenu hapa tangu anze kusoma na umekuwa ukitumia maformation na hujaishikwa?
Honestly, for me, I'd say mi siwezi kuwa mse, mi si mse wa mwax ama ati wale wa kutumia simu and stuff.
Kwani Ndira amekuingilia hapo?
But formation, for me, I'd prefer formation. Like, I'm with someone who I know akona content and stuff, atanisaidia, cause mi najua mi sijui kutumia mwax, I'll get caught easily. So ina depend, cause kuna wale wako na confidence.
God will use you as an example.
Exactly, mi najua nitatumika kama example.
But kuna hii msemo mnasemaga eti ni heri ukae na mtu anavuta bangi kwa exam kuliko kaa na mtu mwerevu. Mtu mwerevu anaweza sahau. Alafu bangi naye lazima bangi lazima ataiba.
Kusahau nini?
Mwerevu anaweza fika hiyo namba amesahau hiyo topic.
It's until you've tried.
Unajua maneno mhanga na utuambii.
No, you know, DSM we've been doing researches.
No nini?
I personally mi husoma actually. Yeah, ningekuwa campus na ningesoma.
Okay.
Now because I'm in DSM Media, I just do researches. Yeah, and I've just realized that huwa mnasema hivyo. Indira once even told me. Indira, hujaitumia Max?
Mi sijai.
Siri ni gani?
Formation.
Siri ni
Mi hapo acha mi nibaki kwa formation. Yeah.
Masomo ni scam, guys.
We imagine last exam tulikuwa tumechill tu, hata sikuwa natumia simu yangu, but like si vile wanasemanga, oh, kasimu chini ya kiti and all that. Simu yangu ikalia. Unajua basi like anafikiria, Sasa nakuja hivi nakwambia, I thank God for watoto nilikuwa nimekaa na wao, cause wewe jua walianza kusongesha maloka wanakohoa. So like anashangaa, najua hii makelele ni ya hiyo makelele ya simu ni mahali hapa, but ajui ni nani. So ikanipea time nikazima simu yangu.
Bado hiyo information sasa iliokoa.
Si unaona ndo nakushow formation.
Lakini ulikuwa na content. Unajua pia inaweza kuwa mbaya ile yenye unajua ushaikuwa kwa formation alafu unatolewa kwa formation.
Wewe unapanga hiyo ni mbaya.
Actually I once experienced that. Ile window nimepanga formation alafu mimi nikiwa campus hizo enzi, nikiwa
Ukiwa campus.
Zile maenzi.
campus hizo maenzi. Sikia sasa mimi ndio nilipanga formation hadi. Sasa mimi hiyo unit niingia nikijua ina niko blank. Mimi nikapanga formation, kaeka mwerevu mmoja hapo, mvuta bangi hapo kidogo mwenye niko sure na unaona like composure nilikuwa nayo.
Alafu sikii sawa nishapanga ametulia vizuri. Like anakuja ananiambia aje?
Yeah.
Wewe sioni hapo ikikufaa. Kanipeleka nikae na yeye mbele. Lakini guys bado nilipata A kwa hiyo nini. So ni composure tu na kusoma. Na sikutumia simu. I don't use phone. Yeah, I've never nikiwa huko.
Information iko tu sawa.
But I graduated with a first class honor. Sasa msiniulize mbona niko hapa.
Very sasa hiyo kitu inaleta hii point ya at the end of the day kila mtu atagraduate. What matters is what you're collecting kwa hiyo journey yako ya campus, like the skills, how you're interacting with people, because oh, kila mtu atakuwa na degree.
Yeah, exactly.
At this point I feel like companies ama employees, no, employers wanaangalianga skills mtu ako nayo, na skills si kama, okay, nafanya IT related course, si vitu kama ati za computer nini. Pia communication is a good skill. Una handle customers, how are you handling your customers? And you get to learn all these through your campus life. Si masomo peke yake. Na maana tunasema campus iko na vitu mingi. Kama for example mimi nilikuja campus nikiexpect nitakuwa nasoma, 20, okay, not 24/7, but the better part of my day nitakuwa nasoma. But hapana, kuna kitu kama hiyo. Lazima ujue apart from reading kuna vitu zingine pia za kufanya. Nijipata nimeingia politics, nimeingia kwa clubs, hiyo time ya kusoma hata imekuwa kidogo ama hata hakuna. Then sasa ndio tunakuja kwa stuff ya kubalance. Yes, vitu kaa hiyo.
Niliona tweet fulani inasema ati ama the friends you make in campus ndio like the real degree tulikujia.
Yeah.
Nikachili hivi niko like, "Hey, that's deep."
Yeah, makes sense. It makes sense.
Ili kuingia vibaya sana.
Wallahi.
Yeah, that's the exposure I was talking about. Yeah, exactly. Like whoever you meet, huyo tu ndo atakusaidia honestly. It's about who you meet, it's about your communication with people.
By the way, I think guys that's true because hata wakati mwingine nikakumbuka the way una treat watu pia inakuja ina determine huko mbele, because tangu nitoke high school our friends nijakuwa like tunatafutana. Okay, kutoka high school my friends huwa wanapoteana hivyo, ni ile hamwezi tunapatana kirahisi. But I was shocked one day that I received a new call, like a new call from a new number. Then the guy told me, "Ah, you know, inaweza kuwa ulinisahau, but tulisoma na wewe high school. I've seen a video yako na nikatafuta namba yako nimepata. And I've seen you are doing a very great job. Sababu niko mbali na ningetamani sana kupromote, tunaweza kufanyia. Saa hii nimesoma mambo ya website, naweza kuundia website free. Nataka unipee details nikuundie website free." And the guy actually I thought it's a joke. I thought ni joke tu juu mimi mwenyewe personally nilikuwa natamani website niunde. The course that I'm doing ni ya kuunda ni, lakini sasa time kukaa chini kuunda ni ngumu. Nilimtumia kila kitu nilikuwa nafanya hiyo time.
Kwani unasoma? Oh.
Yeah. Because that I was doing.
Oh.
Yeah. Ni slip of my tongue. Yani ni ulimi imelala. Direct translation. So, sasa aliunda hiyo kitu and akaniambia ni charge anything. Na akishamaliza kuunda akaniambia, "Now I'm going to take 48 hours kuunda." The 48 hours ilisha, akanitumia the ni actually it's working, na akaniambia bado ata organize nipate mambo ya sound hizo. So it means wenye nilikuwa namtreat huko tukiwa high school, that's why alifanya kitu kama hiyo. So inaingia na pia wale wa campus wenye nilikuwa na treat fiti, ndio maana hata still nikikuita huwezi kosa kuja podcast.
Siwezi kosa kukuja.
So guys, treat your people very well. That's it.
Yeah.
Hata usikue chini ka ex wangu.
Huyo ex wako.
Ex wangu kwa chini. Ndio maana hata tuliachana, lakini yeah, so pia kuna hii kitu imekuwa kwa mtandao most, hata last podcast watu waliuliza pale kwa ni that ile podcast watu walikuwa wanaongelea social life and relationship za campus, lakini wanasema hatukuongelea deep sana. Then kuna hii comment walikuwa wanauliza like, kuna kitu hatukuguza. How do relationship on campus usually start and why do they end so fast? There's a parent aliuliza hiyo swali because alirealize mtoto wake nowadays like ako tu more depressed, hayuko venye alikuwa akitoka home. So mzazi akati alionea kitu akasema kuna kitu hamjaguzia, hebu uliza, meaning our parents wanaochi kitu. So hebu muwasaidie kujibu hiyo swali.
Okay. Unajua campus life, vile tu nimesema, it's a mini version of the outside world. And this is where you're learning everything. So hapa ndipo una test tu mambo. Ukikuja kwa huyu mtu, unaona bedhe hanifai hivi na hivi na hivi, unajitoa, mnaachana. That is why inaanza haraka, inaisha haraka. But on the same point, unapata vile mnamalizana, ndio saa it's not a good way of ending things. You know, there's a way you can end a relationship and because zile za, okay, and then even after the relationship you guys had the bond and you continue being friends and you grow from it. So hapa ndipo tunasemanga experiences za campus and the growth that comes from all the experience. Naona? Yeah.
So you mean Barak, wewe ukiingia, okay, nataka kuongea kwa niaba ya watu wa campus. So far tangu uingie campus, ni dates ngapi umejaribu zikiuma nje?
For me, tangu niingie campus, nimedate once.
Ndio umeingia campus ama?
Ai, God, Indira nikaa kona point hapa.
Eh? Ah, see.
Experience, experience.
Ameuliza eti kwani umeingia campus?
Ndio umeingia campus.
No. My third year, honestly, and I've only dated once. So for me, I feel like mi stuff ya relationship campus, kitu ya kwanza ni expectations. Because remember vile nimekwambia people have friends of different status. Kuna mtu amezoea yeye ni cheater. You are a loyal person. Na you are the same friend group. So wewe umeanza kudate, you're not used to cheating and stuff. But the pressure, alafu at the same time you're dating a comrade. Si mse you expect leo atakupeleka sijui wapi. But you see your friend benefiting from cheating, akona wale wa kumpeleka Maldives. Honestly, me I was shocked. I see people going by planes na ni macomrade and you're like, wow. And wewe uko tu hapo na huyo comrade wako. Umevaa ndege, mkienda mbali, mmekuja hapa tao, eh? Mmekuja Yolo, mmeenda ice cream. And then your friend is like, ah, huyo boy is akufai, mi naweza kulink na huyu na huyu. You end up ending a good relationship, something that could last. No, because for me, I feel relationship, people perceive it wrong. Like, siku hizi watu wana date for enjoyment.
For fun.
Like, anataka kubenefit something. Anataka kufika level yenye hayuko using someone else. Of which wanaume tunaumia, honestly. See, honestly, you need to get money.
Sasa wenye hamna pesa si wote.
Haufai kukua broke at any moment. But at the same time kuna mademu wamepata hiyo exposure ya do. Watu wako na rich parents ama people who've been showing them places. So huyo huwezi mtrick. Huyo ni msee yeye unapata na looking for genuine relationship. So hiyo mambo ya campus kuisha. Na pia kitu ya pili ni what do you want? Unajua mtu ajuangi nini anataka by the way. Unaweza kaa hivi msee taste yake ni I need a tall guy, a dark guy, handsome and stuff. Unapata that guy.
Nasikia sahi hii color niko soko.
But yeah, but the trait
Niko top.
And man.
Niko top.
Hiyo ndiko top.
anafika hapo. Yeah, exactly.
Guys, nimesikia nimeambiwa na ka emoji. Hey, guys.
So like unafaa kujiuliza what do you want?
Maombi.
Because watu wengi that's where they go wrong. Wewe unasema in terms of appearance, but and then unapata huyo msee and then the trait haikubambi. Unapata hata si kitu ulikuwa umeexpect, anakutreat vibaya, there's no time, there's no attention.
But kuna dem alisema hapa love is not a feeling.
Mnaachana.
Ama alisema aje?
Yeah, true.
What?
Yeah, love is not a feeling, it's a choice. Yeah, it's a choice. Okay, you see.
It's a feeling, honestly.
Okay, listen. Unaona kwa relationship nasemanga kuna na different stages, si ndio?
Love ya sahi ni feeling.
Kuna ile tunaanzanga nayo honeymoon, ile mko tu lovey dovey and mtu tu kwani your person.
Ah, wewe ni lover girl.
Eh? Mimi ni lover girl. Hiyo nayo nimekubali. But kuna na hiyo stage and then mnafika ile stage ya ushajua kila kitu kuhusu huyo mtu, umekaa na yeye, so mnaanza kuboeka, you get.
Unaanza.
But you should choose that person over and over even when you don't feel like, si ndio? And then itaendelea hivyo, mzoeane, mwanze Mambo pamoja. Those are the stages of love, si ndio?
Mhm.
So the reason as to inasema, or rather inasemekana, love is a choice, is kuna time hiyo feeling itaisha. Kuna time tu itaisha.
But you still choose.
Ushangae huyu mtu na yeye.
Lakini kwa sahii love ni feeling.
I don't feel like.
Mbona? Juu kuna kitu moja acha nikwambie. Dem siku hizi hatusemi dem ni tabia. Dem ni sura. Aingie kwa ndoa, tabia nitalainisha tu mwenyewe.
Na sasa unajipatanga unalainisha vibaya venye haifai.
Sasa mimi sizi lazima kuna kitu itafanya uni attract. Okay, si mimi, nasema kulingana na Gen Z wa sahii, si mimi. So, si mimi. Ama je Barak? Juu.
Okay, I think venye umesema ndio inaleta vitu kama killings. Unajua kulikuwa na a time kulikuwa na ni femicide. Femicide. A lot of females were being killed. Because jamaa anaingia kwa relationship, ameona dem ni mrembo, dem ako hivi, ako na the perfect body tea. So ako zile za hata nimchukue. But then again, you've not taken your time to study the person. Yeah, uja take your time kujua tabia zake. Na vile umesema, hamwangalii tabia, mnaangalia sura, si ndio? Akikuja kidogo kukosee ama afanye
Gen Z, umesema Gen Z.
Huyo ni Glenn.
oh, millennials. Okay, samahani, pole sana.
Hatuendi
Akikuja mkae na yeye, uanze kuona anafanya tabia hupendi ama hakusikizi wewe, unaona hapana, haifai hivi, unakuwa violent, unamlainisha, mnaenda kuana.
Unajua kuna msemo mwingine madhi fulani alisema kwa Simiyu Junior TV eti kitu comrade wanasahau ni hufai kuamsha mbwa analala. Hiyo msemo niliwatch pale kwa yule madheni kama okay, alikuwa anasemanisha ma comrade mnadhani mnaweza amshana.
Elaborate.
Eti inaweza muamsha na pia yeye anaweza niamsha. Nataka boy ananiamsha. Nataka boy mwenye anafana na tuna grow pamoja. Umepata huu dem lifestyle yake imekuwa tu ya TikTok, kuscroll tu, kuscroll tu. Ha? Alafu wewe unataka kumbadilisha. Sasa ati akwe busy ama unatumia do yako kumuinua. Na cheki sasa life inakuwa ngumu kuinuana. Dem ako na do, boy ana do, dem ana feel anaweza amsha, boy ana do. Time mimi sisi sasa siki nitawakumbuka guys.
Forget.
Lakini once hakuna venye utaniambia uko na do, unataka kuamsha mtu ana do. Like mtu ukishamwamsha okay ana do, akishapata expect two changes.
Okay, unajua kuna ile inasemanga kila mtu ako na mtu wake.
Lakini mimi naweza amsha mtu.
Design gani? Anyway, kila mtu.
Mimi naweza.
But unaona kila mtu ako na mtu wake huku nje. Na haikuangi ati labeled kwa forehead, huyu ni mtu wangu ama huyu ni mtu wa mtu fulani. So you have to kiss many frogs for you to reach your prince, si ndio? So what I'd say is, as you kiss those frogs before you reach your prince, ukiona huyu si your prince, acha tu na yeye vizuri. Unaona? Kama unaona huyu chali ama huyu dem siwezi muamsha, achana na yeye, tafuta mwingine mwenye unaweza muamsha. You get it's a try and error. We jaribu, date as many times as you can, meet different people, but be mature enough and learn from your relationships. You get the lessons.
So una feel?
Mi na feel ni kama like relationships ziko draining. Because what do you mean? Unafaa udate like 1,000 people mpaka ujue ni nani atakuwa your person. Because I feel like nitakuja kwako, I leave part of me, niende kwako, tena I'm draining myself just to get that one person. So mi na feeling nika I wish tu mtu angekuwa anakaa hivi, unajua huyu ndio mtu wangu. So unaenda unafanya mambo zako, but najua
Kila kitu ni mindset. Kama
Una date?
huh?
Hata mtu wako anasikia.
Ji kitu hiki
watu wanaona, watu wanaona.
una date?
We
Hii yake ilitoka kwa roho. Una date watu 1000 na
Lakini unajua kwa nini yake ina happen ya kudate to 1,000 vile anasema? It's because kitu nilikuwa nimesema, what do you want?
Lakini mbona watu wana date campus?
Hufai kudate campus.
I feel like
Sometimes I feel like that mtu hafai kudate campus.
Na feel ni kama
Because how will you balance love, friendship, studies, kazi, maybe umepata kazi mahali, like how will you balance that? Because
Sasa utabalance aje kutoka like the outside world? Campus inakufunza hiyo yote, inakufunza the balancing.
Exactly.
The time niliingia campus ndio nilikuja kujua a matter of balancing.
But
Because inaitwa aje, venye uko sai campus, useme hudate, utapata wapi bibi?
See, guys, sijasema eti yangu haidumu.
Unataka
You know, internet never forget. But actually, there's a person said, once said that marriage, kitu yenye nakwambia marriage unajua is a process, right? Na campus life inakupea two stage nne za marriage. Like ya kwanza inakufunza that kuna kuvunjwa moyo, kuna kuwa disappointed, na pia kuna kupendwa zaidi. Sasa kuna ile true love. So hiyo kuvunjwa moyo hiyo mapema, ni heri uvunjike vunjike mapema roho izoee kuliko uingie kwa marriage kama hujaivunjwa roho alafu
Haiwezi zoea. Haiwezi zoea.
huwezi zoea.
sikiza guys, kuna time roho yangu ilivunjwa kila side ikaanza kutaka wake, ilikuwa mbaya.
Haiwezi zoea.
Mbona wanaume mnaonanga?
Ilikuwa kitambo guys.
Ah, mimi nauliza tu.
Ehe.
Na feel ni kama okay, nimeona sana. Wa mwingine ndo wanabamba. Like, najua umeget point yangu.
Yeah, juu hujui nini unataka.
What?
Juu hujui nini unataka.
Na ndio kumwambia hii kitu ya unataka.
Ndio maana mwenyewe anabamba. Honest.
Baby amechangamka.
Barak, hii kitu ya unataka nini?
Ati okay, for me mi naweza sema sijui, ndo maana niko.
Unataka nini?
Sijui nataka nini. Si nimewambia nimedate once. Mimi sijadate 1000 kama
Na bado inadumu, bado ina
Guy, nimesema tu. Guy.
No, we listen, but we don't judge.
And we don't judge.
Yeah, we will not judge
Don't judge.
Okay, yeah, honestly, I'm not judging.
you. Uko chini ex wako. Ako chini. Hiyo statement imetoka mbaya, imetoka vibaya.
Ai ai.
Ex wangu ndo anakwanga chini. Ex wangu naye uko chini mbaya.
Exam henda. Mjana wote.
Au dema kwa chini mbaya. So ulikuwa unanieleza venye unaweza balance hizi vitu, like how do you balance love, relationships, friendship, masomo? Because I personally, sasa angalia mimi, I don't know kama ni mimi peke yangu napenda maybe kutembea sana ama siwezi kama mahali pamoja na siwezi kaa kwa simu, simu nayo ni bambi na reply text. I feel like mi feel good ile na feel poa nikipost tu status alafu niangalie nani wameview, lakini si reply text za yeah guys, lakini huwa si tu wanafanya hivyo, huwa anakuwa busy.
Unafanyanga hivyo.
So imagine uko na ule mtu anataka kusikia kila time mnaongea juma dem anataka kupendwa, unaona, dem anataka kupendwa. Pia kuna wale boys, lover boys, na kuna lover boys. Kuna jamaa anaitwa Simiyu Junior, yule jamaa ni lover boy. Akiweza tu pata dem anadumu, sijui kama ana date, lakini pia ni lover boy.
Hata mi ni lovable.
Hii umecheka hivi.
Ni do ngapi ushai spend kwa dem?
Eh, acha tu. Achana nayo.
Oh.
Ex wako yenyewe ako chini. Yaani wewe hutaki.
Achana, hayuko chini honestly.
Ah, eh.
Hayuko chini. Ako top.
A real gentleman.
Hayuko chini.
Ex wako ako top.
Wengi.
Ako sawa.
Mimi wangu naye uko chini.
Uko na mauchungu wewe.
Ulikuwa unauliza kubalance, lakini si unaweza balance ukiwa na priorities.
Yeah.
Huwezi prioritize kila mtu. So hapo ndo balance inatokea.
Alafu
Najua uko campus, yourself, you should be your own priority.
Exactly.
Your well-being, because watu wengine, majorly men, me I feel inatu affect sisi other than ladies, because sisi our mental health, it's more important, because sisi tuna prioritize vitu zingine. Kama dem tunataka to please your dem ndo asikuache, unataka umprovidie, unataka umpeleke out, umpende at the same time. Sasa hiyo unajidrain mentally, unajidrain, unaacha kufocus, you draw away from your friends, circle yako mlikuwa mmezoea kuenda form, kuwatch ball nini.
Yeah.
Sasa hiyo msupa amekulock bro, ulimprioritize, but at the end ikiisha, unfortunately una feel yenyewe like at the same time una feel ulikuwa drained but you feel free.
But at the same time, huwa naambia maboy child. Angalia, okay, sikatai unataka mtu. Ukitaka huyu mtu, mwangalie like mtu unaweza muafford.
Yeah, exactly.
Yeah, exactly.
Mwangalie tu kama unaweza muafford. Wewe Huyu mtu umempata, kitu ilifanya kwa attractive kwake ni alikuwa amewaluku hadi akakubamba, akakunice. Then time yenyewe anaanza kuitisha do, sasa anaanza kusema ati dem anapenda do. Hakuna dem apendi do. Hadi mimi nikiweza pata hakuna dem apendi do. Hakuna dem apendi do. Na hakuna pia boy child apendi do. Na hakuna boy child aizikataa dem mwenyewe akona mpango kwa mbele vizuri, like dem pia akona do. So dem pia tafuta do.
Wewe unataka kuwekwa. Wewe unataka kuwekwa.
Sio tunataka kuwekwa guys, lakini wale wa mama fulani nikiwa kadogo walikuwa wananikiss, wale walienda wapi? Wale mama wakiweza rudi guys. Lakini hiyo ni advice hadi Dr. Ofweneke pia husema. Kama huwezi afford dem achana, lakini pia dem bana. Boy child anaweza kupenda lakini hajiwezi.
Wako na standards high, let me tell you.
Acheni kuweka standards mingi.
Mademu kuwa na standards.
Okay, you see,
Hapo Terry ametetea. Terry, uko na standards ama una?
niko na standards. Like I have standards.
Exactly.
But then again, kitu nilisoma mahali ama mtu alikuwa anasema TikTok, kitu siku hizi inaua relationships mingi ni expectations. Mind you, tuko campus, as much as kijana ako na pesa, anajaribu kujiinua. Utapata pia huyo kijana an experience akina black tax, ati wazazi wanamtegemea and all that. Mwenyewe anataka maisha mzuri, and then wewe uingia hapo ndani na bado unataka kutreatiwa vizuri kama princess. And then yeye si babako, unaona? Mkitoka huko nje akipata kazi ndio at least unaweza anza kumwambia baby nataka hii, nataka hii. Na hiyo haimaanishi ati vijana msitreat wasichana wenu vizuri. Like before mwingie kwa relationships, mjue ni gharama, inahitaji pesa. Kama una pesa usiingie, tafuta pesa uingie.
I have a question for you, Terryanne.
Indira anasema nataka kujifungua roho.
Unasema pia tusisahau kutreat our ladies.
Yeah.
Yeah, we try our best, ndio? But my question to you is, would you treat your man? We, tuseme you are at uko juu kumshinda. Will you do that role before afike hapo?
Let me tell you something. Mi kama kuna kitu nasemanga, If I get a man who treats me well, trust me, I treat him so well.
Kwani hujapata?
Kama ni kumnunulia, like, bado sijapata.
Kwani hujapata?
Hujanunua jezi ya World Cup bado?
Okay. Guy, mi nangoja tu hivi tu, hivi tu. Yaani pesa iko, kila kitu iko ready.
Guys, amesema guys, nimesikia hajapata actually.
Ameshasema.
Na nilikuwa nimesema sijapata, lakini bado nataka kwenda nje ya Kenya.
Anaitwa Terryanne.
Anaitwa Terryanne. Lakini akiweza pata mtu mwenye anampenda ampende vizuri, pia atampenda vizuri.
Utabaiwa jezi.
Tabaiwa jezi ya World Cup.
Utabaiwa jezi.
Okay.
Applications are free.
Okay, si ati hakuna mtu. Kuna
Hey.
Mtu was just chilling then boom.
No, no, okay, nasema tu huyo mtu akakuwa mtu wangu. Like I'd love to treat my man well. I'd want to treat them, I mean to love them well. Kitu inafanyanga I pull back from it is, will the person give whatever I want to me? Atanipenda hivyo, right? Ama ni yule wa, unajua kuna kale ka feeling ka nitamtreat right, kumbe ananitumia. Ananitumia, mbona ananitumia and all that. So that is where the fear comes from.
But I think hakuna kutumika.
Yeah.
Mbona watu wanaona kuna kutumika hadi girl child anasema ametumika, boy child ametumika. Wakati ulipenda kwani hizo hiyo mkisema commitment ilikuwa inamaanisha?
Oh, yeah.
So anyway, my beautiful people, before muende pia, kuna comment pale ilikuwa this guy was from KU but aliuliza hii kitu juu aliona kwa channel ya Kopa kitrend. Na akasema, why is it that it happened and you people never talked about it? So this lady aliomba advice, aliomba media advice, aliomba shule mzima advice. She said that she's free to get any advice yenye atapewa. So hata pale watu comment section, actually sikizeni story then give us your views. The girl alikuwa na boy wake, walikuwa wanapendana sana. Wame last for 2 years. So kuna wakati mistake ilifanyika, wakakutana, boy akampea ball. But time ilifika boy akasema hiyo ball si yake, ya kumpea ball. So dem alikuwa traumatized because wazazi wake actually ni watu ni rich people lakini wako wakali. So the girl akasema mi naye hautanipea ball na utulie tu. Lakini akamwambia hatuwezi achana, acha basi Hiyo ball nitatoa. Yeye alijiambia hivyo, actually mabeshte yake alimwambia atoe hiyo ball. So after 4 months, kisha alirealize after 4 months hiyo ball ako nayo, akaenda kutoa hiyo ball. After ametoa ball, alikuja akaambia boy wake alikuwa anampiga, alikuwa anamdanganya. Like alikuwa anamfanyia ni kama ni hakuwa na ball. So huyu boy anapenda pilau. The girl aliprepare pilau, but unfortunately hiyo pilau hakutumia nyama, alitumia the things, hizo stuff za hiyo ball alitoa juu ya machungu, na akapikia boy. Boy akakula. Kwanza alishangaa mbona pilau ina slap. So ako trauma, ajai huyu boy ajai jua.
Hajasema pretending.
Huyu boy ajai jua hiyo story.
Hajasema pretending.
So huyu boy ajai jua hiyo story, lakini dem like hiki tunamhunt kila siku. So you people, advice yenu ni gani kwa udem? Kwanza alifanya kitu poa ama mnasema aje?
Mbaya.
Alifanya kitu mbaya.
So sikiogopa pilau. Barak unasema naona hadi umesikia.
Mi hujipikia. Mi hujipikia honestly.
Wewe ujipikia.
So hapo noma. But alifanya kitu mbaya honestly. Like hatumjudge, but honestly it's not good. Si kitu poa alifanya.
But why are you judging this person na tayari mwenye alimpea ball alikuwa amekataa ball?
Kuruka ball, it's normal. Like pia it's not the end of life. Let me tell you.
It's normal.
Okay, like in Kenya it's watu huruka ball. Like sisemi it's a good thing kuruka ball. You should take the responsibility honestly, because ni yako, hufai kuruka. Kuna things to prove that ball ni ya msee. You can do DNA and stuff. Other than kuweka hiyo feeling and deciding to abort and like kufanya vitu alifanya kupika, it wasn't the right choice.
But bado ako na the person hadi sasa. So akimwona huwa ana feel like ako boy ajui bado ako na yeye.
Akona the person bado. Ai, hao wanafaa waachane.
Wewe unamjua?
Yeah, I know her, but ni mtandao. Aliomba, okay, it's a comment ilitoka KU because the guy alitaka tuongelee story sababu ilitoka Kopa, aliona kwa channel ya Kopa. So to people from Corporate University of Kenya, kindly pia tupe advice pale venye mli advise udem, because so far we don't know what happened because hatujui aliamwaje ma ni gani alikuwa, but niliona alikuwa judged, watu walimjudge pale na wengine hawakumpea response nzuri, wengine of course Kenya ni Kenya tu, walisema aje udem ako free lini waende wamuue.
Yeah. Okay, what I can say is from the incident ni us women tuna acting out of emotions.
Wengine yeah.
Exactly.
Like we have a lot of emotions and that is very much okay. It's okay because that is how we are created. Unajua kuna ile motherly love. Hata ukafanya kitu mbaya, mamako hata kukataa. As in, ni ngumu sana mama kukataa mtoto wake juu of the emotions. So ukifanya ama mtu akikosea, what I'd advise is like take your time. Don't zile za let the anger cool, utulie before you make any judgment, before useme nitafanya hii na hii na hii, je amenifanyia hii, because I can imagine how angry and mad the girl was for her to get to the point of kupika huyo mtoto na anapatia huyo mwanaume. So don't act on your emotions, take your time, try to heal from what has happened and then you decide later nitafanya revenge yangu aje. Yeah. Una hiyo kutokaa na kujifikiria imemwacha akiwa guilty, and at the same time sielewi mbona kuna hiyo chali, mbona anadate sahi?
Anampenda.
Hakuna kitu kama hiyo hapo, hapana, anafaa muache, muache.
Anapenda. Bana, lakini si kijana alikula damu yake, hakuna shida gani?
Kuna shida, inamaanisha hata in future the same thing inaweza happen.
Lakini dem anaweza kuua.
No, simjudge, because ni emotions vile amesema madem are driven by emotion.
Unashangaa,
But for
ngoja, unashangaa mbona pilau ina slap, kumbe ni kadamu kako kana.
me, my advice inaweza kuwa like in some hard challenges kama hizo where you don't feel you can make the right choice, always involve someone you trust. Ambia msee like this is what I'm going through. What do you think is the right thing for me to do? Because you can let your emotions make you do something that you will regret.
Yeah, so, na sana sana isikuwe age mate wako, get an older person.
Exactly. Like someone you trust and is wise enough, unajua atakupea the right decision.
Yeah.
Vile tu Cherry amesema, like hatufai kuoperate on emotions cause hata mi nafeel hiyo anger yenye huyu dem anaweza kuwa nayo, cause I'm thinking umse
Juu ni mtu amedate na yeye for almost 2 years, alafu aruke ball pia maybe ni emotions ilimcontrol.
Unajua,
That's why sana regret.
Any emotions, hata si maybe.
So it's coming to our attention that emotions saizi zime take over na madem mnashindwa kujicontrol kwa vitu kama hizo. Before fanya kitu such, basi ni heri mzae umpeleke akae children's care. Kaa inakuwa ngumu. Basi kaa hata ulitoa. Saa angebaki tu na nini, lakini si kwenda kuextend kupika hiyo ni. Najua dhambi ni dhambi. Najua hata mimi kudanganya dhambi yangu na hiyo yako zinatoshana, lakini wewe nawe zako hiyo ni hapo nayo hapo itakuwa mbaya sana. And so tukimalizia, again, I've told you that we've been collecting reviews from here and there. And another incident pia happen venye mmeongelea sherehe, the Terry said about sherehe. So there's this girl pia yeye alienda sherehe na mabeshte wake na hajazoea kunywa makali, lakini hiyo siku alikunywa by mistake, zake zikalipuka. So ile kulipuka alijipata asubuhi ameamka. Venye alijipata ameamka, alipewa tu story na beshte yake eti mabeshte zake nikaa walimuuza, kuna mahali walimuuza walimpeleka. So kaa vita zilianza, sijui akamwachanisha hapo na yaka wakamchukua. So anasema anafeel kama alitumika na ako worried. Aziambia mzazi, azifanya shit like kitu imemtraumatize cause hajui hao watu walimtumia ni kina nani, lakini ana feel alitumika cause alienda hospitali akaambiwa hivyo. Sio, I don't know kama alienda hospitali, but aliambiwa na wenye alikuwa nao. So huyu anauliza afanye aje, alikuwa anauliza pale comment section, cause kumbuka aliibwa, alibebwa kama nini, kama anasaidiwa na akaenda na hao watu hawajulikani, cause hao walikuwa pia wamezimao zimenini na hajui venye nini ilitokea. So what's your advice to these young girls ama to that girl?
So, okay, those are the hard lessons we learn in campus.
Because
And then nowadays, it's so hard to trust. Because ka huyo, kama ni marafiki zake walimuuza, these are the people wenye walikuwa wanafaa kustand na yeye. Hiyo time alikuwa very vulnerable. Ile time hakuwa anajijua, hakuwa anajiweza. So it's very hard to trust. What I tell the girl is, forgive yourself, first of all, because I feel like you shouldn't have gone to the extent of drinking and you've not done it before. Unaona? And then these are with people you huko umekuja kwa meet campus. Unajua huwezi jua mtu with that short period of time venye mko campus, huwezi mjua completely. So forgive yourself from the act and also forgive those people wenye walikufanyia hivyo. Juu ukiendelea kuihold, mind you, washa move on na life yao. Si wenye walikuuza na wenye wali take advantage of you walipata what they wanted. They've already moved on, and who is being held back? It's yourself. So just forgive yourself and move on and learn from it. As much as it's so hard, it's so painful, sometimes you just have to make hard decisions in life. Yeah.
What about you?
Nitarudi kwa like the point I made. Maybe the real degree we get in campus is the friends we make. So I feel like unafaa ujialign na people wenye unajua no matter what, au ni diehards wako. So like accept to isha happen. Like if need be, I get like, because I don't think if ingekuwa mimi, I don't think inge sit right with me. I definitely need to talk to someone about it. Because the more you talk about something, itakutoka. Not like completely, ama, but you'll feel that sense of relief. Itakuwa as heavy as it was before. So like, I tu mse anaweza ongea naye, mse ana trust that hata nikimwambia, like, si ati ni story itaanza kutembea and all that. So like, I get tu mse anaweza ongelesha because it's not something easy. And
Barak, naona umekuwa so emotional. Barak, tuambie, what's your take on that, because inakaa imekuingia mambo iko huku.
I can say just be you and mind your circle.
So the girl angalie marafiki zake, right? Actually, from Wahenga we always say penye amesema ndo venye si usema. The degree we make ni our friends wenye hiyo degree tunang'ang'ania ni our friends tunatengeneza. Angalia marafiki zako, angalia circle yako.
Angalia wase unatembea nao, like mko wapi in 2 years to come. Kaa na rafiki mwenyewe hata at least anafanya kitu yenyewe inaweza kusaidia. Unaweza learn skill mpya kwake, lakini si eti anakuharibia life. Kwa life nafuu kuna marafiki stage tatu, watu watatu. Ule rafiki yako chini, ule rafiki yako juu kabisa, na rafiki mwenyewe mnakaa kutoshana, mna compete. Huyu mwenye ako chini, mwenye ako juu atakuwa anafanya una feel like lazima utoshane na yeye. Huyu mwenye mnatoshana hutaitaka kupite. Na ukishajifunza kwa wengine pia utataka uraise mtu, huyu mwenye ako chini sasa wewe utamraise. So hawa watu watatu wataishi like kumotivate, kujisukuma. Lazima ukuwe na ule mwenye anavuta bangi umrekebishe. Lazima ukuwe na ule star. Lazima ukuwe na mtu pia kwa kosi yako ama kitu like kwa circle yako mwenyewe hutaki akushinde na pia hataki umshinde. Na pia akuwe kuna skills. Tafuteni, unajua comrades wako na malapi kwa nyumba kuwatch tu video zenye hazifai nafanya vitu mingi. Uko na lapi pale home, tumia fiti. Kuna online job mingi, kuna kazi most, kuna videographies, videographers sawa, photographers. Tumekuwa na interview juzi ya videographer akisema wamefanya walianza, walikuwa mtu alianzia chini lakini sasa penye yako hadi anashukuru tu God. Yeah. Si eti doa iko Kenya. Msingoje eti mwanze kulalamika eti Ruto hawapei kazi. Hata Ruto mwenyewe alisema kazi itakutafuta. Si ndio? Na hiyo tu ndo venye pia DSM Media tunasema kazi itakutafuta. Kaa uko na skill ya kuimba, we imba. Tafuta mtu anajua kuimba, imba na yeye, si ndio? Kaa unaweza forex, fanya forex. Kaa huwezi dating, achana nayo. Sasa kuna mtu nimesema forex pale, naona ameweka hapa comment section. Eti hapo kwa forex sasa niko sawa. Eti shot moja pale Oyole ni 40K. Ati shot moja pale Kayole ni 40K. Sasa kwa wiki akiendea shot moja moja ajikaze tu. Guys, sio forex naongelea.
Mhenga sio misguide.
Unaona kuna maforex zingine unatamani uende.
Sio forex naongelea. Naongelea chat bana, naongelea chat. Sawa. Hata kama hiyo hata hiyo kayo kupeana sijui shot moja inakupea 40K na inakupea do. Inafanya usikue traumatized uko hatuna do, enda upe.
Msikuwe misled guys, msikuwe misled.
Imagine kama ni 40K.
Mhenga asiwapeleke hivi.
Tuanza kumind our circle. Tuanza kumind our circle.
No, kuna mtu pia amempea hapa idea. Sasa imagine kama ni 40K kwa mara moja na nikivumilia mara tatu kwa siku. Msikuwe na hiyo akili. Hope akili si yenye mnatumia kuvuka barabara. Guys, maintain your virginity. Ama mja maintain.
Acha kutuangalia.
Ama mja maintain.
Unajua.
Ongelesha fans wako.
Tukimalizia, acha tupate advice moja moja generally kwa guys wangu hapa, watupe advice moja tukifunga nalo. Indira, how can you tell my people or your people outside there wajue like nini ya kufanya according to the topic tumeongelea leo about campus life na venye mambo iko huko campus?
I feel like no matter how busy you get with life, like don't forget yourself. You know what brought you to campus. Like I feel like by now most people wananga wamefigure out what they want to do with themselves. So just keep the ground running and don't forget your goal. Yeah.
That's great. What about you, Terry?
What I'd say is Rome wasn't built in one day, but it was built every day. Hii inakuja na concept of consistency and discipline, and don't overwhelm yourself with a lot of things. Unajua kuna wenye wanataka wa make it by, for example, second year ama third year. Take everything at a time. It's step by step. Na utajipata the time unamaliza ama uko 2 years outside uko the world and you already have the skills, you'll be good to go. So don't overwhelm, because uta end up kuburn out na hata hutapata hiyo kidogo unafaa kupata. So Rome wasn't built in one day, but build it every day. Pole pole tu, tutafika hapo si wote. Yeah.
Hey, that's virgin wisdom. It's called virgin wisdom. Haijawahi tumika mahali. Let's get now the final advice from the CEO of wanaume wote. Wanaume mnasemaje?
For me, I can say advice ni Prioritize yourself. Always put yourself first. Because your well-being is really, really important. Focus na wewe kwanza, build what you want, get where you want, and then hizo zingine zitakam. You are the one to make your own life, sio mtu mwingine kukutengenezea maisha. So love yourself first. And one last thing, I'll still say love is a feeling. For us as men, mi siwezi kaa chini kama fan wa Chelsea na watch Garnacho because it's a choice. It's not a choice. It's the love I have for that club inaniforce kuwatch mtu kama Garnacho. So It's not a choice.
Hiyo choice.
Ni love.
It's the love I have for that club.
You've chosen to love that.
It's the feeling I have for that club.
No, but you've chosen to love that club and not Man U.
I've not chosen.
You have.
Nilizaliwa hivyo. Uliza Menga.
Amekuwa fan for long.
Acha kumtetea, kwani kweli ni Chelsea?
Naam, siku zote walisema kilicho na mwanzo lazima kiwe na mwisho, na mwenda tezi na omo marejeo ni ngamani. Hivyo basi, bila kubananga muda, nitawakumbusha tu Mhenga G ni jina langu, DSM Media, na hii ni No Filter KE Podcast. Wadau, like, comment, subscribe. Thank you.